Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan. Amma ba'd, kwanza inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa sababu sote ni wa Allah na sote tutarejea kwa Allah, sote tutarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimepewa dakika chache ambazo sijui kama nitaziweza kumzungumzia ndugu yetu, shekh wetu, mwalimu wetu. Mimi nitazungumzia upande mdogo kuhusiana na muamala wake. Kwanza kabisa, kama alivyotangulia kusema Sheikh Hassan, Sheikh Abdallah marhum ni muasisi wa Africa TV. Kama mtu yoyote ambaye tujaribu kutakhayal kwa pamoja kheri zote zinazopatikana kwenye Africa TV, muasisi wa kwanza, mfanyakazi wa kwanza Africa TV alikuwa ni al-akh Sheikh Abdallah Chembea. Na Allah anashuhudia hili, wamesilimu mamilioni, watu wengi wameongoka kwa sababu ya chombo hichi cha Kiislamu, na yeye ndo muasisi wa kwanza. Yani wakati fikra ya Africa TV inakuja, jamani tufungueni radio, radio zipo za Kiislamu, tuangalie tutafanya nini, basi tuangalie tufanye jambo ambalo hakuna. Wakati huo hakuna TV za Kiislamu, ziko za lugha zingine lakini hakuna ya Kiswahili, basi tufungue lugha ya Kiswahili. Sheikh Chembea akachukuliwa yeye na Sheikh Hassan wakawa ndio waanzilishi wa Africa TV. Nadhani tunaelewana ninaposema mwanzilishi. Yani kheri zote tunazozifanya sisi, ye kule akaunti inaendelea tu. Mimi sasa hivi nimesimama hapa mbele yenu, yani nasema aliyenipa mimi nafasi ya Africa TV ni Al-Akh Abdallah Chembea. Yani muamala wake ulikuwa ni wa kipekee, ni mtu ambaye alikuwa anaendana na kila mtu, Sheikh Abdallah Chembea. Mimi niwaambie tu, mimi wakati niko Sudani, sababu yeye alikuwa yuko mbele yangu, yeye na Sheikh Hassan, mimi nilikuwa simjui Al-Akh Abdallah Chembea kabisa, wala yeye hanijui. Alikuwa yeye kama yeye mfanyakazi alikuwa anaelekea kumaliza, akaambiwa tafuta mtu ambaye anaweza akasaidia kujaza pengo lako. Katika tafuta tafuta zake akaniona mimi nimesimama wakati huo nazungumza na watu, akasema huyu kijana wallahi mimi hanijui na wala sijui. Yani ajira yangu mimi haikuwa kuwa ile ya kijamaa jamaa bana njoo, hapana, huyu anafaa huyu. Na mpaka leo mimi nimesimama hapa kama mkuu wa vipindi vya Africa TV. Baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayefuata ni al-Akh Chembea. Tena mimi nimeenda interview wakati huo bana, Kiarabu kidogo ilikuwa sio kile kizuri, unaofanya interview kwa Kiarabu sikijui. Ananiambia wewe tulia. Mabosi wake wanamwambia bana, huyu mtu hajui Kiarabu, hatufai. Anasema mimi kuna kitu nakiona kwa huyu mtu, mchukueni. Na mpaka leo nimesimama hapa na watu wameongoka wengi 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 kwa sababu ya juhudi zake Sheikh Abdallah Chembea. Yaani nikianza kuzungumza sijui nitamalizia vipi. Hapo nazungumzia kwa muamala wa mfanyakazi. Baada ya mimi kuingia ndani ya Africa TV nikampata yeye Sheikh Abdallah Chembea kama mkuu wangu, na tukafanya kazi sana sana. Kwanza alikuwa ni mtu mahiri, mchapakazi, mcha Mungu. Na hii ndio sifa ambayo ni kubwa ambayo watu wote tunafaa tujivishe nayo. Ni mfano wa kuigwa Sheikh Abdallah Chembea. Kando na kuwa yeye alikuwa ni mfanyakazi, lakini pia alikuwa ni mtangazaji. Nakumbuka mimi ameniona nazungumza na watu tu akasema una kipaji, lakini nilikuwa sijui kutangaza, sijui hata mic yashikwa vipi. Yaani zile maharati mimi nilikuwa sina skills zile za kutangaza. Lakini akanicoach vizuri mpaka ikawa nikisimama mbele ya kamera naweza kusimama mbele ya kamera. Na wala hakufanya kwa ubakhili.
Yeye alikuwa anafanya kilillahi taala, huyo njoo hapa tufanye umma wetu uende mbele. Alikuwa akiona changamoto ambazo ziko ndani ya mujtama tulionao, kwa hivyo akaamua acha mimi nivute. Na alikuwa kuna tabia hii, yani akiwepo sehemu anavuta wale ambao wanawaweza, na ile watalishuhudia hata wanafunzi wake na watu ambao wamekaa karibu naye, anakuvuta, anakupatia mambo ambayo anaweza kuendeleza jamii mbele. Baada ya kurudi kutoka Africa TV na kurudi nyumbani, sasa ikawa muamala wake ni tofauti. Yeye sasa ni Sheikh, kwa sababu Sudani yeye alikuwa bado elimu wanayo, lakini sasa akarudi kama Sheikh Abdallah Chembea. Na wallahi katika sifa zake ambazo zipo ni kuwa sisi tuna utaratibu wakati mtu anarekodi ama mtu amekuja kutoa mawaidha, tuna taratibu kwa mfano ya kumpatia nauli. Bana, umetoka Tanga umekuja mpaka Dar, rudi. Na nauli yetu kidogo huwa inajulikana ni kiasi fulani. Sasa baadhi ya mashekhe huwa wanapiga ile na masaa waliorekodi, bana, nimerekodi masaa haya, anachukua. Katika sifa za Sheikh Abdallah Chembea, Allah mtakabalie, alikuwa ukimpatia bahasha yote hakuwahi hata siku moja kuhesabu. Sijui alikuwa anazihesabia wapi. Lakini bana Sheikh kwanza anakataa, lakini anambia huu ni utaratibu bana, lazima uwepo. Akichukua ndo amechukua. Na kesho anarudi tena, ana bana, wewe wakati wowote nitumeni, wakati wowote, madamu ni jambo la kupeleka kunufaisha umma, basi mimi niko mstari wa mbele. Na hakuwahi hata siku moja kutukata. Tukitaka ushauri alikuwa yuko mbele kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda mbele kama mujtama. Na alikuwa anapenda media zikiwa pamoja zifanye kazi kwa pamoja, alikuwa anapenda sana. Alikuwa muhimu mujtama uendelee mbele, na hilo ndio alikuwa lengo lake. Na hapa mpaka alipokuja hapa, lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mujtama unakuwa, watu wanakuwa na maadili mazuri. Changamoto zimekuwa nyingi kwenye mitandao, kwenye wapi, lakini Sheikh Abdallah alikuwa anakwenda mbele mpaka amekuwa anaangalia, anakuja anatuambia, jamani, kuna watu nyinyi mnadili na watu wa kawaida, lakini kuna watu wasiojiweza, watu ambao wana changamoto za kimaumbile, tutawafanya nini? Mpaka akaja na fikra ya kufungua taasisi. Yote haya ni kwa sababu analenga, jamani, mujtamaa wetu kila mtu apate elimu. Kwa hivyo wallahi, yani al-akh ndugu yetu Allah mtakabalie, nina imani na Allah anafahamu hilo, na sisi ni mashahidi wake kuwa Abdallah ametekeleza wajibu wake wa kidawa, ameipeleka mbele dawa pale alipofikia. Tutajaribu na sisi kupeleka mbele dawa hii kuhakikisha elimu inawafikia watu wote, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie amali zake zote alizozifanya, na sadaqatul jariya yake inaendelea. Na huu ni mfano wa kuigwa, kwa sababu vipindi vyake vinaruka sehemu tofauti tofauti, mitandao ya kijamii yupo, yani mambo ambayo ameyafanya mpaka sasa. Ndugu yetu ametangulia mbele za haki, lakini akaunti yake ya mema yanaendelea yanaendelea. Amekuwa kwenye redio, amekuwa kwenye TV tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti, ni ustadhi. Kwa hivyo yote haya ameyafanya. Kila sisi tukipeleka mbele kile tulichochukua kutoka kwake, Allah naye anamuongezea anamuongezea, mpaka na sisi tukiwapatia wengine wengine, na ndio silsila ya raha ya kufundisha, kwa wewe ukipeana mwenzako na akipeana kile alichokisikia kutoka kwako, Allah hakusahau wewe. Kwa hivyo ndugu yetu Allah subhanahu wa ta'ala tumuomba ampe Jannatul Firdaus na tukutanishe sote pamoja, tupitie story kuhusiana na maisha yetu ya dunia yalivyokuwa biidhnillah ta'ala. Shukran sana Sheikh Hassan.
Iliyokuwa njema zaidi. Ni kweli aliyoyasema Sheikh Abubakari, na mimi nashuhudia, kwa sababu harakati zote hizo alizozungumza tulikuwa pamoja Sudani. Wakati Abubakari anakuja, wafanyakazi pale wawili ni mimi na Abdallah, lakini na yeye akajaunga nguvu katika hayo. Abdallah akufanya kazi tuna watu wa Africa TV. Kuna sehemu nyingine katika miasasa ya Kiislamu nako pia alishiriki na kuonyesha nguvu zake na jitihada zake katika kusogeza mbele Uislamu. Miongoni mwa taasisi hizo ni Islamic Foundation.
Kwa hiyo tungeomba mwakilishi Al-Akh Ibrahimu Haji ambaye ni mwanafunzi halisi wa Sheikh Abdallah, ni mwanafunzi halisi wa kufundishwa darasani na Sheikh Abdallah Chembea. Baada ya hapo kufundishwa alipata scholarship ya kwenda Sudani na yeye kusoma, na amerudi sasa hivi ana kitengo anasimamia katika TV Imani. Nafikiri na yeye pia nalo la kuelezea kumuhusu Sheikh Abdallah Chembea, Mungu amrehemu. Karibu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi hata sijui nianzie wapi au niishie wapi. Nahofia nisije nikaanza mwisho nikaishia mwanzo, lakini yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Hili ni la kwetu na subara zetu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwazo kutokana na msiba huu ambao ni mkubwa. Nikimzungumzia Sheikh wangu, mwalimu wangu Abdallah Chimbea, kwa mara ya kwanza mimi binafsi mwenyewe nikijisemea kama binafsi, kisha nitasema kwa niaba ya taasisi, kwa mara ya kwanza mimi nilifaidika na Sheikh Abdallah Chimbea nilipokuwa thani mutawasita. Marhala ya thani mutawasita bado ni marhala ndogo kabisa, yani hata Kiarabu kilikuwa cha kupiga chenga. Hapo ndipo mara ya kwanza nilikutana na Sheikh Abdallah Chimbea katika Maadul Faruk, barabara ya 19. Wakati huo ndio Sheikh Abdallah Chimbea alikuwa ni mwalimu wetu wa tafsiri ya Qur'an. Kuna mwalimu kama mwalimu na kuna mwalimu mlezi, vitu viwili tofauti, sisi tunafahamiana. Kuna mwalimu kama mwalimu na kuna mwalimu mlezi. Sheikh Abdallah Said Chimbea pamoja na Sheikh Hassan Maswani, maana siwezi kumtaja Sheikh Abdallah peke yake bila kumtaja Sheikh Hassan. Mwanzo si wanafunzi tulikuwa tunazania kwamba walimu wetu hawa ni ndugu, maana kila pahala penye darasa walikuwa wakifuatana sana. Wakati huo ndio wanakuja kutufundisha tukiwa thani mutawasita, lakini halikuwa hawaishi darasani, walikuwa wakitupangia mpaka darasa za nje. Lakini pia vile vile nikaja nikaendelea naye Sheikh Abdallah Chimbea tukiwa awal thanawi na thani thanawi, akitufundisha somo la tafsiri, akitufundisha somo la hadithi. Sheikh Abdallah hakuishia hapo. Alipokwenda masomoni, kila akirudi likizo alikuwa tukiwa naye kwenye darasa mbalimbali. Lakini Sheikh Abdallah hakuishia hapo. Alipomaliza masomo yake, aliporudi Tanzania, akatukuta vijana takriban watatu tukiwa sehemu moja na wanne akiwa mbali. Alitukuta mimi pamoja na ndugu yetu ambaye anaitwa Bakar Hassan, ambaye ni mhariri mkuu msaidizi wa vyombo vya habari vya Iman Media. Alitukuta na kijana mmoja ambaye tumekuja naye, yuko hapo nje, ni Muhammad Lumanga, akatulea pale Ihsan Radio, akitufundisha namna ya kuchakata habari, namna ya kutangaza. Nakumbuka katika fani mojawapo alikuwa akitusisitiza sana ni fanul khataba, namna ya kutoa khutba, namna ya kuongea na watu. Baadaye aliondoka pale Ihsan, akajitanua zaidi kidawa, akahamia TV Iman. Lakini alipohamia kule bado hakutuacha nyuma vijana wake. Asema mimi nataka mufike zaidi ya mimi nilipofika, ndio kwa msemo wake. Akatuchukua kutoka pale Ihsan Media, tukiwa mimi Ibrahim, tukiwa na kijana Muhammad Lumanga, wakati huo ni producer, lakini sasa hivi namuongelea ni mtu mwingine, ana kitengo zaidi ya producer. Na akatuchukua pamoja na Bakar Hassan na Abdullahi Mashi akiwa yuko kwenye Radio Nur, vijana wanne akatuchukua akatuleta Morogoro. Nakumbuka katika malezi yake pale Morogoro, kwa mara ya kwanza sisi tumeingia, yeye ndo alikuwa anakuja kutugongea na kutuuliza, ehe, leo mtakunywa chai na nini? Mtakula kipi? Na akihakikisha sisi tunakula tunashiba. Hapo hatujaanza kazi bado. Hatujaanza kazi bado. Kila kitu kwa tunamtegemea yeye. Mpaka tunaanza kazi Afrika, tunaanza kazi Islamic Foundation, yeye akiwa kama ni manager wa TV pamoja na radio, na bado akiendelea kutulea kwa masomo mbalimbali ya vitendo, kiasi kwamba nakumbuka Mmoja katika vijana ambaye nimekuja naye ni Lumanga, alikuwa ni producer tu wakati huo, lakini kwa jitihada pia za kwake yeye na kwa taufiki ya Allah kufata mwongozo wa Sheikh Abdallah Chembea akafika mbali zaidi, akatoka kwenye producer wa kuzalisha sauti akawa ni producer wa kuzalisha vipindi. Sisi wengine alikuwa, mimi nakumbuka Sheikh Abdallah alikuwa akinasihi sana, bwana wewe nenda kasome zaidi. Siku moja anambia, sasa ustazi wewe ndio umenileta hapa Morogoro, usoni usia mimi nioe niendeleze maisha, wataka nikasome. Anambia yeye, kwa sababu nataka ufike mbali zaidi ya hapa. Na ni miongoni mwa walimu ambao walinishauri nilipopata scholarship. Nilipata scholarship mbili kwa wakati mmoja. Mmoja niende nchini Misri nikasome, mmoja niende Sudani. Ni mtu wa kwanza kumshauri kwa ni mamangu mzazi, akanambia nenda Sudani. Wengine wakanambia nenda Misri, na Misri Sudan kuna njaa. Mtu wa pili ni Sheikh Abdallah, akanambia nenda Sudani. Na bado nimefika Sudani, nilikuwa nikiwasiliana naye akinipa miongozo, ingia hapa, ingia hapa. Na bweni aliloishi la Nama, bweni aliloishi la Nama, mimi ndo nimeishi hapo. Na nilipoambia mwamjua Sheikh Abdallah Chembea, wakasema tunamjua, na wakamtaja Sheikh Hassan Maswani. Kwa hiyo pia nikapata heshima kubwa, nikapata uangalizo wa karibu kutokana na sira nzuri ambayo wameitengeneza nchini Sudani. Na sio hapo tu, mpaka darasani chuo kikuu kule baadhi ya walimu walikuwa wakiwatambua sana, mmoja wapo ni Dr. Abdul Hai Yusuf. Kwa hiyo tunamtambua kwa hilo, lakini kwa ujumla katika taasisi yetu ya The Islamic Foundation, Sheikh Abdallah alikuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa juu kabisa wa kusimamia vyombo vya habari vya Imani Media. Alikuwa akituongoza katika mambo mbalimbali, namna uzalishaji, namna ya utengenezaji, namna uchakataji habari. Sheikh Abdallah sisi hatukumfahamu kama ni shekhe tu peke yake. Hata katika tasnia ya habari, namna ya kuandika habari, namna ya kuwasilisha vipindi, alikuwa akituelekeza kwa vitendo. Darasani mnapata tu ile nadharia ya kusoma, lakini yeye alikuwa akikuelekeza kwa vitendo na anakuelekeza kwa namna nzuri. Na anapokuona umekasirika, umeshalipuka wakati ule, hakusemeshi kitu. Baadaye anakuambia unatoka saa ngapi? Anatoka saa 7. Akwambia sasa saa 7 naomba kutoka unishtue. Anakupakiza kwenye pikipiki yake, anakutoa, anakupeleka sehemu ambapo panapatikana juisi au matunda au chakula, anaagiza chakula, anakuagizia chakula, mnakula. Alafu ndo anaanza kuuliza, kwani wewe tatizo lako ni lipi? Nadhani ukiulizwa ukiwa umeshiba kidogo pia hasira ile hakuna. Alikuwa akifanya namna hiyo kwa pesa yake mfukoni. Kwa hiyo hata taasisi yenyewe ilipopata taarifa hii, viongozi walisikitishwa sana, na kiongozi wa juu Al-Akhi mwenyekiti Arif Nahdi alitaraji kuja sana. Bahati mbaya kulitokea dharura ambayo iko juu ya uwezo wake. Kwa hiyo taarifa ilipomfikia muda wa magharibi ya jana, muda huo huo akatoa go ahead ya kuweza kuhudhuria sisi na kuwakilisha taasisi, nikiwa kama mkurugenzi wa vyombo vya habari vya Imani Media. Nafasi ile ile aliyokuwa mwalimu wangu aliniambia mimi nataka ufike zaidi ya mimi, ndio nafasi ile leo ndio mimi naisimamia katika vyombo vya habari vya Imani Media. Kwa hiyo tunamuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amghufirie Sheikh Abdallah, amuondolee adhabu ya kaburi, amsamee madhambi yake, lakini pia vile vile namuombea umri mrefu Sheikh Hassan Al-Maswani, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ulikuwa ukimtaja Sheikh Abdallah Chembea basi nyuma kuna Sheikh Hassan Maswani. Hivyo iko hivyo popote pale katika harakati zozote ambazo ni za kidini, Sheikh Hassan Maswani yuko nyuma. Kwa hiyo pia tunamuomba Sheikh Hassan Maswani uendeleze pale ambapo alikuwa amepashika Abdallah, unapachukua wewe. Kwa hiyo utabakia wewe kuwa ndio upande wa baba na upande wa mama, vyote majukumu yote mawili yale ambayo alikuwa akiyabeba Sheikh Abdallah, tunakuangalia wewe. Allah akupe umri mrefu, Allah akupe afya Sheikh wetu, Allah akupe uzima, maana ndiye uliyebakia mrisi wetu baada ya Sheikh Abdallah Chembea. Tunatambua hivyo sisi. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nao waje wazungumze chochote walichokuwa nacho katika wanavyomjua wao Sheikh Abdallah Chembea na vipi walifanya naye kazi katika swala hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa jina mimi naitwa Khalid Goha Mfaume. Kwa wachache ambao pengine tunafahamiana kidogo, mimi sio mwenyeji wa Tanga, ni mwenyeji wa Dar es Salaam, Mzaramo kwa kabila.
Lakini nilikuja Tanga mwaka 2016. Ujaji wangu wa Tanga uliambatana na dhima au dhumuni la kutaka kuanzisha kitu ambacho katika Uislamu nilikuwa nakiona hakigewi nafasi. Kitu chenyewe ni kile ambacho kwa wale waliokuwa wako kule nyuma nadhani wamekiona kidogo. Nilikuwa niko pale nyuma, nadhani kwa nilokuwa nafanya pale walikuwa wanaona. Mimi wakati nasoma nafanya degree yangu ilikuwa inahusiana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sehemu kubwa ambazo tulikuwa tunatembelea katika masuala yetu ya kusoma ilikuwa ni katika vituo vinavyolea malezi ya watu walio na ulemavu aina mbalimbali ikiwemo viziwi. Sasa katika sehemu ambazo tulikuwa tunakwenda, sehemu kubwa ilikuwa ni vituo ambavyo viko chini ya taasisi za dini, lakini dini hizo si katika Waislamu. Kwa hiyo nikafanya utafiti wangu mdogo, nikaweza kugundua kwa huku Tanzania bara, kwa sehemu nilizozifanyia mimi utafiti, hatukuwa na taasisi hata moja ya Kiislamu ambayo ilikuwa inajihusisha na masala ya watu wenye ulemavu katika dini yetu ya Kiislamu, hususan hawa wenzetu ambao ni viziwi. Lakini katika utafiti huo pia tukagundua katika upande wa dini nyingine hawa watu ambao wenye ulemavu wanagewa mazingira sahihi kiasi ambacho kikapelekea kwa upande wa hawa viziwi hata kubadili dini na kuwa katika dini hizo nyingine kutoka katika Uislamu, kwa sababu wanajaliwa, wanagewa fursa. Kwa hiyo nikaja 2016 Tanga kwa lengo la kuanzisha taasisi, kufanya hamasa ya kwamba sisi kama Waislamu tumewasahau watu wenye ulemavu. Nimekuja huku kipindi hicho, aliyenielekeza kuja alikuwa ni Sheikh Muharram pamoja na shekhe wangu pale Msami, Rajabu Msami. Wakanielekeza nenda Tanga, kuna mtu pale yupo atakupokea, anaitwa Sheikh Chembea, mueleze dhima yako unataka kufanya. Basi nikafika hapa kweli, nikakutana na Sheikh Chembea, tukaanza kufanya harakati kuzunguka katika baadhi ya misikiti, kufanya vipindi vya redio na kuingia katika taasisi mbalimbali za Kiislamu kulieleza swala hili. Na swali kipindi hilo lilikuwa wale viziwi ambao tunaona wamekaa pale nyuma walikuwa wanauliza swali kwamba wao wakifa wanaenda motoni au wanaenda peponi, kwa sababu tangu wazaliwe hawajawahi kupata mafunzo ya dini na wala hakuna anayejishughulisha katika masala yao ya kidini. Hawajui kuswali, hawajui kufunga, hawajui chochote, kwa sababu tu wao ni viziwi, hawasikii na hakuna anayejishughulisha nao. Kwa hili swala katika wale wote tuliongea nao, Allah amlipe sana Sheikh Chembea, mimi nathibitisha yeye ndiye alionyeshwa kuumiza sana na ile swala, na akaniambia mimi, Mwalimu Goha, na kuomba swala hili umelileta kwangu na mimi nitalibeba kwa uwezo wangu wote, tutahakikisha hawa watu tunawasimamia. Kwa hiyo tukaanza harakati 2017, tukawa tunatafuta msikiti ambao angalau pia watakubali tuwe tuna imamu anafanya hutuba, alafu mimi na kalimani, kwa sababu mimi pia ni mkalimani wa lugha ya wale wa viziwi, mimi na kalimani, ili mradi na wao waweze kujua kunafundishwa nini. Lakini pia msikiti ambao utakubali tupate eneo hapo kwawa kama markazi yetu ya kusoma kuwafundisha hawa dini, ambako yeye Sheikh Chembea atakuwa anafundisha, mimi nafanya tafsiri. Kwa bahati mbaya tulihangaika Tanga sana, misikiti mingi haikukubali hilo swala. Misikiti mingi haikukubali mpaka mwaka 2019, no 2020, msikiti ambao ulikubali kutupa hiyo nafasi ni Ibadhi barabara ya 12. Ndio kwa mara ya kwanza kwa mkoani Tanga ikawa viziwi wanakuja kuswali pale barabara ya 12, wanafunzi wanaosoma Chuda, hawa wengine waliokuwa mtaani wanakuja kuswali pale barabara ya 12. Kwa waliokuwa barabara ya 12 nadhani watakuwa wanakumbuka vipindi hivyo vilikuwa vinaendelea pale. Lakini tukaona haitoshi, kupitia Sheikh Chembea tukafanya harakati kubwa mpaka tukapata eneo Masiwani, ambako kule ilikuwa tujenge madrasa, tujenge na shule pamoja na msikiti, alimradi tuweze kuanzisha shule ya kwanza ya viziwi yenye mfumo wa dini ya Kiislamu, kuwe kituo cha kwanza kitakachokuwa na miundombinu ya walemavu. Walemavu wote watakuwa wanapata haki zao na stahiki zao pale. Lakini tukafungua kupitia Sheikh Abdallah, tukafungua taasisi inaitwa Ruhuma Society Foundation.
ambayo yenyewe completely inahusiana na masuala ya kuangalia haki za watu wenye ulemavu ndani ya Uislamu ambazo sisi tuliona zimesahaulika kwa muda mrefu. Kama ambavyo shekhe alitoka kuongea hapa wa nyuma, mwanafunzi wake, niseme mimi pia ndivyo ambavyo shekhe alikuwa akituchukulia pamoja na wanafunzi wetu ambao tulikuwa nao. Tunakaa, mimi nakaa bwana, mimi sasa nataka ni submit profession ni mwalimu. Mimi bwana, kuna shule inanihitaji. Kuna shule moja, nitalisema wazi, shule moja ya kanisa ilinipigia simu inanihitaji sana Arusha. Wananiambia bwana, sisi tunakuhitaji, tutakulipa kwa mazingira unayoyataka wewe. Mimi namwambia Sheikh Chembea, sasa mimi naondoka kwa sababu Waislamu hapa hakuna anayetuelewa na mimi nina maisha na majukumu. Yule bwana alikuwa akitoa hela yake yeye mwenyewe katika kuniconvince mimi katika sehemu ya mshahara wake na kazi zake, ananipitia kwangu na gari. Nakumbuka hiyo wiki nilomwambia hivyo akanipa na gari yake, alikuwa na gari Corolla ile nakumbuka. Akanipa hiyo wiki nzima hiyo gari nitembelee nayo mimi, nende nako kokote, kunifanya kwamba nisiondoke ili swala lisife. Kwa hiyo kwa kweli, kwa uchache kulingana na muda, niseme ni kwetu sisi ambao tunapigania haki za watu wenye ulemavu katika Uislamu ni pengo kubwa sana, hususan kwangu mimi binafsi ambaye yeye ndo alikuwa kakaangu, ndo alikuwa kiongozi wangu, ndo alikuwa shekhe wangu, alikuwa ndo mwalimu wangu, alikuwa rafiki yangu, alikuwa mshauri wangu. Na mpaka mara ya mwisho katika kubwa kabisa aliyotaka kunifanyia, lakini alikuenda, aliniambia, Mwalimu Goa, mimi nataka nikuozeshe binti yangu. Lakini ni mimi ndiye nilimwambia, mimi wewe ndugu yangu, masala ya ndoa yana migogoro ndugu yangu, tunaweza kutokea mgogoro alafu hizi harakati tunazozifanya hizi zikaingia dosari, na kuomba nisamehe katika hilo. Lakini hii ni kuonyesha ni namna gani alikuwa ni mtu ambaye ana wema, ana utu na ubinadamu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsamehe katika madhambi yake. Inshallah tukutanishe naye katika pepo tukufu Firdaus. Assalamu alaikum.
Yako mengi nafikiri umeshindwa kuyaeleza hapa, lakini Allah tabaraka wa taala atamlipa kwa yale mema aliyoyafanya. Nafikiri sasa ni fursa ya taasisi ambayo mpaka umauti unamfika, yeye alikuwa akifanya kazi hapo, mwenyekiti wa Radio Nuru, wadau, mwenyekiti wa wadau wa Radio Nuru. Nafikiri naye ana mengi tu ya kumzungumzia Sheikh Abdallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, yamezungumzwa mengi sana kuhusu shekhe kutokana na taasisi mbalimbali, na mimi ni miongoni mwa taasisi ya wale wasikilizaji wa Radio Nuru ambao wapo wasikilizaji wengi sana, lakini sisi ni wakaribu sana katika kuisikiza Radio Nuru FM Tanga, Tanzania. Na mimi jina najulikana kwamba ni Juma Adam Salim. Na katika kuwa wasikilizaji wa Radio Nuru FM Tanga, siku moja alituita Ali Khamis Zumo akatuanzishia kitengo cha umoja wa wadau kwamba tuwe kitu kimoja, tusiwe tu wasikilizaji wa pembeni, ila tuwe kitu kimoja. Tulivyokutana pale, tukawa tunaishi kwa kushikamana, kwa kuhurumiana, pale kwenye matatizo watu wanasaidiana. Ikaenda mpaka Ali Khamis Wazumo alipata hijra ya kutoka Tanga kwenda Kigoma, akamwachia kijiti Shehe Abdallah Ali Saidi Chembea. Shehe Ali Saidi Chembea, wakati tunafungamana naye katika kuisikiza Radio Nuru na tukawa sisi ni umoja wa watu wa Radio Nuru, siku moja shekhe akasema sisi tuko katika umoja wa Radio Nuru na zinaisha sikukuu katika miji yetu ya Tanga mbalimbali, sehemu mbalimbali, vijana wetu wanazisherekea Idi hizi katika mazingira ambayo si mazingira husika na dini yetu. Kwa nini tusianzishe sehemu ambazo watoto wetu Vijana wetu wataenda kuisherehekea sherehe yao ya Idi katika mazingira ambayo yanaendana na Uislamu wetu. Wallahi shehe tulikaa chini naye tukalijadili, tukalifungamana hilo, tukawa tumepata kiwanja katika maeneo ya Ma'wal Islamia, tukaenda pale tukaweka siku ya sherehe za vijana wetu kwa kupitia Shehe Chembea. Sherehe zilifaa, zilikwenda vizuri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Shehe Chembea. Na mpaka sasa.
Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha hapa tukiwa tumejumuishwa na mtu. Watu wametoka maeneo mbalimbali, kitu ambacho kwamba tunaweza tukasema kimetukutanisha hapa ni aina ya mtu. Bila shaka twahudhuria mazishi mengi, lakini ni wale ambao kwamba wako karibu naye eneo lile watahudhuria, lakini huyu ni tofauti. Bila shaka wasifu wa shekhe wetu, ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, siwezi kumaliza wala kuwashinda hao walionitangulia, lakini twasema sisi ikiwa ni waumini wa kadhaa na kadari ya Mungu, maisha ya watu yameshaandikwa, umri wa watu umeandikwa, riziki za watu zimeandikwa, na hata maendeleo ya mambo ya Waislamu yameshaandikwa. Kila mtu ana nasibi yake, ana nafasi yake katika mchango wake wa lile jambo. Niwarudishe kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba yeye ndio alioasis daula, alioasis dini, manake kaletwa kuleta Uislamu. Halafu ndani ya miaka 23 tu, na dola ikiwa ina umri wa miaka 10 tu, kwa sababu ndio imeanzia Madina, yeye afariki. Bado dola changa kama hiyo ambayo kwamba ndio inaanza, ilikuwa inahitaji sana nguvu zake bado. Ukiangalia umri alioishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 63, miaka 10 ndani ya utawala wa daula ni umri mdogo mno. Fikiria mashekhe wetu, viongozi wetu wa dini wanavyoishi mpaka miaka 90. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya njema wote. Wapiga hesabu vipi cheo cha mtu kama mtume lau kingefika japo 100 akatufikisha mahali pazuri zaidi, lakini ni kadhaa na kadari ya Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala kashampangia miaka 63, haizidi wala haitopungua. Kikubwa ambacho kwamba nataka ni tuirudishe kidogo fikra zetu katika hii kadhaa na kadari yake ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Tukumbuke tu kwamba hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, baadhi ya masahaba waliterereka. Masahaba walikuwa hawataki kuambiwa kwamba Mtume kafa, bali Saidna Umar alisema atakayesema Mtume amekufa mimi nitamchinja. Lakini Saidna Abubakar radhiallahu anhu akaja kutuletea, akaja kuwaweka Waislamu katika thabati, katika njia iliyokuwa sawa, asiterereke. Akawaambia maneno mashuhuri sote twayajua, kama kuna watu waliokuwa wakimwabudu Mungu basi Mungu yupo, ama kama kuna watu walikuwa wakimwabudu Muhammad, Muhammad amefanyaje? Amefariki. Nini hikima ya tangulia? Kwa sababu bado tunaona ana nguvu kubwa, ana upeo mkubwa bado, na mahitaji ya redio pamoja na dawa kwa jumla ni makubwa kwa nguvu zake zile, lakini hivyo ndio kadhaa na kadari ya Mungu. Mwenyezi Mungu amthibitishie ujira wake, ampe thabati na huko anapokwenda, na amuingize pepo yake. Vitu ambavyo kwamba mimi nitavizungumza kuhusu Sheikh Abdallah, naomba niviingize kwenye nukta tatu tu. Kwanza, namba moja, al-ikhlasu fil amal. Hii hatumtakasi mtu mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu ndio Mwenyezi Mungu ndiye anayejua pekee vilivyomo katika vifua vya watu, lakini ushahidi wa wazi wa dhahir kwa wale ambao kwamba tumefanya nao kazi.
Alionyesha anafanya ikhlas. Mwenyezi Mungu amthibitishie ujira wake na tushala tuzeeshe na sisi kumwiga. Ikhlasi ni siri ya mafanikio katika shughuli yoyote, kwa sababu mafanikio yanategemea taufiki ya Mungu. Taufiki ya Mungu ili akupe, lazima umwelekee yeye na ufanye kwa ajili yake, ndio akushike mkono, ndio akuambie utafanikiwa. Kwa hiyo kwa hilo alifanikiwa. Lakini pili ni kufanya mambo kwa uweledi, professional. Ndugu yetu Mwenyezi Mungu amempa taufiki ya kusomea fani ya sheria za dini, lakini pili alisomea huu uandishi wa habari, kitu ambacho kwamba aliufanyia kazi kwa njia iliyokuwa ya sawa, professionalism, al-itqan, manake perfection kwa lugha nzuri ya Kiswahili wanasema perfection, yani kuifanya kazi kisawa sawa inavyotakikana. Alijitahidi na aliowakuta pale aliwajitahidi kuwapandisha, kuwaboresha. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kwamba kama Waislamu yatakiwa tusome kupitia ndugu yetu huyu ambaye kwamba amefanikiwa katika maisha yake, ni kwamba katika Waislamu tunachoonekana kama ni watu tuna mapungufu nayo ni kuwa na hatuna perfection. Perfection maana yake hatufanyi kazi vile inavyotakikana kwa 100%. Tukumbuke hii ni msingi katika Uislamu, ni mabdaun shar'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu anapenda anapofanya mmoja wenu kazi yoyote basi aifanye kwa itqan. Itqan manake ni perfect. Perfect manake kwa nguvu zako zote umefanya vile inavyotakikana. Ndugu yetu alijitahidi nalo, na ndio maana Mwenyezi Mungu ametufanyia taufiki tumefika hapa tulipofika. La tatu na la mwisho, ndugu yetu alituonyesha ni kiasi gani anaweza kuunganisha watu, pamoja kwamba aliongozwa na policy au sera ya redio ya kwamba hakuna madhehebu bali ni Uislamu pure, pamoja na kwamba ana fikra zake, pamoja na kwanza ana miono yake, kuna fikra nyingi tu za watu wanaoifuata redio yetu, lakini aliangusha zile ambazo kwamba alizihisi kabisa ni sahihi kuliko za wengine, lakini kwa sababu ametaka ule umoja. Ndugu Waislamu, katika jambo ambalo kwamba ndo kama ni sehemu ya kidonda tulichonacho ambacho kwamba kina mafunza tunakula nyama zetu, ni hii taasubu za kimadhehebu, taasubu za kifikra ambazo kwamba mara nyingi ndio zinatuharibia. Lakini leo policy ambayo kwamba yeye ameisimamia vizuri imetufanya leo humu twakusanyika watu wote, kila mtu ana fikra yake, ana madhhabi yake, ana madrasa yake ya kifiqhi, lakini ametuunganisha. Hilo ameliweza. Ndugu Waislamu, maiti imeshafika, naona sitakuwa nafasi ya kuongeza, na kama tutazungumza hasa muda niliopewa ni mdogo mno, lakini tukumbuke, nirudishie tu kwamba kadhaa na kadari ya Mwenyezi Mungu ishaandika maisha ya watu. Tukumbuke kwamba hata hili jambo yeye hapa alipoliachia basi ashaandikiwa nani atalichukua atalipeleka, na limezungumzwa maswala mengi ya familia ya watoto. Kumbuke kila aliyezaliwa amedhaminiwa maisha yake. Hili wala tusiwe nalo, tusiwe na shaka nalo. Hao aliowaacha wataangaliwa biidhnillahi na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua, madamu wako hai wataishi, watasoma, watakuwa watu wakubwa, atawapa izzi Allah subhanahu wa ta'ala kwa heshima ya baba yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitosha yatosha kuwa ni dalili, kafiwa na babake, kafiwa na mama yake, akalelewa na babu yake, akalelewa na ami yake na kupigwa vita kote, lakini akaamka hali ya kuwa ni aziz, akafa hali ya kuwa ndio shariful qaum, mtukufu wa watu. Kwa hiyo maswala ya asbabu, kiziekea kwamba asababu za mtu kuishi ni hizi, ukaacha kumtegemea Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakusaliti na zile sababu. Mwenyezi Mungu anakuambia haya na kuachia na sababu zako, na lazima zitafeli madam hazina taufiki ya Mungu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, familia iwe na matumaini, iwe na utulivu wa nafsi, kwa sababu hata yeye haya aliyokuwa akiyafanya ni kwa sababu ya taufiki ya Mungu, si nguvu zake. Na hii sio yeye tu, sisi sote sote.
Ukiangalia vipato vyetu na matumizi yetu ni vitu tofauti. Tuna ajira za 100,000, tunatumia 300,000 kwa mwezi. Mbili zatoka wapi? Allah subhanahu wa ta'ala ana manage, amepanga, zitatoka kwenye kijiuchochoro, atakuja kupa mtu hata usiyemjua wala usimtegemea, kwa sababu ashakuandikia wewe matumizi yako 300,000, yaliyokuwa rasmi ni hizi ninazo kukuletea mimi mwenyewe kwa njia ninayojua mimi ni hizi. Kwa hiyo napenda nichukue fursa hii kwanza kwa ajili ya familia ya marehemu, wasiwe na wasiwasi na mustakbal huo ni kazi ya Mungu na tumtegemee yeye. Mwenyezi Mungu atawatoza wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua na kwa ikhlas, na ambao kwamba atawalindia heshima zao na izi yao, na insha Allah awape mustakbali mzuri waweze kufanikiwa maisha yao biidhnillah taala. Lakini vile vile kwa upande, kwa sababu tumekusanywa pia na kwamba ni chombo radio, na mimi nikiwa kama mtendaji niwaambie tu kwamba insha Allah biidhnillah yale mazuri ambayo kwamba ameanzisha yeye yalishatajwa hapa na mtendaji wetu, insha Allah tutaendeleza ziada, iwe ni kama sadaqatun jaria, kuanzia dawa yake aliyokuwa akiitoa mpaka zile anshita au zile tunaweza tukasema activities ambazo kwamba alikuwa vipindi alivyovianzisha yeye, tutaviendeleza kwa kuheshimu mchango wake, lakini pia kuhakikisha vinaingia katika mema yake. Lakini la mwisho niwaambie tu kwamba hapo tulipofanikiwa ni kwa sababu tumefanikiwa kwa sababu ya taufiki ya Mungu, na insha Allah sisi madam tumemwelekea yeye, atatutoleza mwingine biidhnillah aendeleze gurudumu hili. Hiki kijiti alichokiacha insha Allah hakitoanguka. Mwenyezi Mungu atatupa yule ambaye kwamba atakishika, atakimbia kama za Sheikh Chembea, bali twaomba atupe yule ambaye kwamba atakwenda spidi zaidi, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu kampangia atekeleze kile alichokiweza. Ukifananisha Saidina Abubakar na ubora wake wote, hakupata muda mkubwa kama alivyopata Saidina Omar. Na Saidina Abubakar na heshima kubwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mengi kama alivyofanya Saidina Omar, pamoja na utukufu wa usahaba aliokuwa nao Saidina Abubakar, mpaka kuwa ni khalifa wa kwanza wa Waislamu, mkwe wake, mtu ambaye kwamba mpaka aliongoza swala wakati Mtume mwenyewe yupo. Lakini angalia katika achievement, katika yale mafanikio, Saidina Omar alifanikiwa zaidi. Kwa hiyo sio kwa swala la ubora, ni Mungu mwenyewe kataka. Wakati wa Saidina Omar Uislamu daula ilipiga hatua ziada. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Chembea ni kama vile Saidina Abubakar, basi anayekuja awe kama Saidina Omar biidhnillah. Hiyo ni mafanikio makubwa zaidi, na malengo makubwa ni kuifanya hii dawa imarike, chombo kiimarike, na kubwa kabisa, lengo kubwa ni dawa pamoja na umoja wa Waislamu, ambayo kwamba hili ni moja ya tuseme dira pamoja na kwamba na pia ni mission kubwa na muhimu kwetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nisirefushe kwa sababu maiti changia na ratiba zishaingiliana. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yote aliyoyafanya Mwenyezi Mungu amthibitishie ujira wake, na sisi tuliokuja hapa Mwenyezi Mungu atuthibitishie ujira wetu kuja kuonyesha umoja na mshikamano, na atupe taufiki yake katika majukumu haya ya kuendeleza yale ambayo kwamba ameacha. Wallahu waliyu tawfiq wasadad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.